Anasema an Anas bin Maliki qala, kutoka kwake Anas bin Maliki amesema radhiallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, amesema mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, akthiru dhikra hadhimil ladhati, kithirisheni sana yenye viumbe kumkumbuka huyu mkata ladha, mkata starehe za ulimwengu. Kithirisheni sana kumkumbuka huyu mkata ladha au starehe katika ulimwengu. Maneno haya mimi si msemaji na wala wewe si msemaji na mwingine yote si msemaji, bali msemaji ni yule mwenyewe ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani kwa namna alivyomwandaa na namna alivyomtayarisha kwa ajili yetu sisi. Wama yantiqu anil hawa in huwa ila wahyin yuha ma zagha albasaru wama tagha. Huyu hasemi kwa hawa ya nafsi yake, ila alisemalo ilham na wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kapelekwa katika maeneo ambayo hakuna kiumbe aliyofika, ila yeye kafika huko. Unadhania wewe Muislamu, kwa nini amepelekwa kule? Kawaida akipewa jambo mtu ambaye siye, moyo wake hauko vile, yeye mwenyewe hana utayari ule, ukamwambia simamia, ujue kwamba hakuna liwalo, hakuna mafanikio. Lazima unayempa awe ndiye moyo wake uko tayari, ye mwenyewe ni ahlun kwa jambo lile, ana qualification zote kwa jambo lile, huyu mafanikio utayaona. Lakini mwingine yote asiyekuwa na sifa hizi hatoleta mafanikio kwa jambo lile hata mara moja. Kwa hivyo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, baada ya kazi ya da'wa, alipoambiwa sasa simama, kum fa andhir, anza kuonya, akaanza kulingania jamii iliyokuwa karibu yake, na huku Allah akimwamrisha wa andhir ashiratakal aqrabina, anza kuwaonya jamaa zako wa karibu. Anawaita jamaa zake wa karibu katika koo zake zote, matumbo yote, njooni hapa, kadha wa kadha. Majibu wanayotoa majibu ya kunya yasiyofaa, sio sahihi. Ah, iwe Muhammad alihadha jamaatana, iwe Muhammad, hivyo sisi sote tumeona hatuna akili kabisa. Umetuambia wewe kwamba nikikwambieni kuna jeshi la kuja kuvamieni lapita chini ya mlima huo, mtaniamini? Mtasema naam, mtakuamini. Halafu unatuambia mambo ambayo sio ambayo unatoa. Wewe ni mtu aina gani wewe? Basi hicho ambacho alikuwa anaambia hilo jeshi halina nafasi kwa hicho kitu, kwa sababu kawaambia inni nadhirun baina daikum baina dai adhabi shadid, mimi nakutahadharisheni na adhabu kali iliyokuwa mbele yenu. Hii haina sumile. Kwa hiyo kuweni makini, aminini mnachoambiwa, mnusurike na adhabu hiyo. Adhabu hii inaanza hapa duniani, lakini akhera ndo zaidi, haina mwisho. Sasa jeshi linalokuja kupitia mlima huu litafanya nini? Jeshi lile likija litamiliki kwa saa chache mwili wako, kwa saa chache sana. Baada ya hapo basi hawezi tena. Jeshi alimiliki roho yako hata mara moja. Roho ikishaondoka hamna kitu. Sasa mtoogope yule anayemiliki roho na mwili wako. Kwa hivyo alichoonya ni kikubwa zaidi, maradufu hakiingichi ambacho wanakiona. Mtazamo wao ni dunia na iliyomo, hawana mtazamo wa mbali. Abu Lahab anathubutu kumwambia mwanawe maneno mazito anayozungumza, ali hadha jamaatana, hivyo kwa jambo hili wewe ndio umetukusa sisi, we tabba laka ya Muhammad, umeangamia. Kumbe anajiapiza mwenyewe. Maneno mazito kama haya mnaambiwa, tena mmekusanywa kwa heshima zote, halafu wewe unasema ameangamia mbele za watu kwamba yeye ameangamia. Sasa hajaangamia yeye, bali wewe ndio ulioangamia. Tabbat yada abi lahabin wa tabba. Aya zikashuka, sura zima ikashuka ikimweleza kwamba bwana huyu Abu, tena kwa jina lile la kunia la Abu Lahabi, umaarufu wake ni Abu Lahabi. Ingekuja jina lingine Tabba Amr ibn Hisham, haeleweki sana.
Ajulikana kwa Abu Lahabi, kwa tabbat yada abi lahabin wa tabba. Sasa ilivyokuja tabbat yada abi lahabin wa tabba, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahabi. Na hii ni balagha miwili, kwa maana kimetajwa juzu lakini kusudia yeyote, na neno wa ile wao pale wao harfu latu wa tabba, kuonesha msisitizo kwamba huyu bwana hana njia ya kutoka. Wao imeonyesha tabba, tabati ya da ameshaingia Abu Lahabi yote, kwa sababu ni balagha iko wazi, mikono manake yeye ndo aliangamia, lakini ikaja wataba naye pia yote yameangamia. Ile wao ilikuwa hapa kuonyesha ile sentensi ya taba ambayo ishasema huku ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo takriri ilikuja pale ni kuthibitisha kwamba hapa bwana huyu hatoki, yeye ndo aliangamia. Naam, ameishi miaka 7 mbele ya Abu Lahabi. Alikuwa na uwezo kama mwanadamu kusema uongo tu kwamba mimi nimeangamia, basi mimi sijaangamia, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasul. Atamke maneno haya tu basi, moyoni asiwepo, kwa sababu unafiki ilikuwepo moyoni, awe haamini, lakini atamke tu kudhihirisha kwamba maneno haya sio sahihi, kuonyesha kwamba Qur'ani maneno ya Allah, Allah ndio aliyozungumza, kateremshiwa kubainisha muujiza wa milele kubakia. Basi Abu Lahabi hakusilimu hata kudanganya, bali kweli amekufa kifo kibaya hapa duniani, na hiyo ni sehemu tu ya adhabu. Wala adhabu la akhirati akbar, kadhalika aladhabu wala adhabu la akhirati akbar law kanu ya'lamuna. Hiyo ni sehemu ya adhabu, lakini adhabu ya akhira ni kubwa zaidi, kama kweli tunayakiniwa Waislamu. Kwa yameangamia. Hii yote inathibitisha Waislamu, mimi na wewe tusirudi nyuma, tuwe hima siku zote, turudi kwa Mungu, tukumbuke mauti. Tuna kitu adhimu sana, tuko ndani ya mstari, tuko sahihi sie. Aya mpaka leo inasomwa hii hapa hii, na jamaa akaangamia. Karne ya 7 imeshuka Qur'ani, mpaka leo tunayo aya, na jamaa miaka 7 hajasilimu, kafa kifo kibaya. Unataka nini Muislamu? Kwa hivyo kumbuka mauti, wewe ni mja wa kufa. Hii itakusaidia kuwa makini na ulimwengu. Pale penye ufa kupatengeneza, pale ulipokuwa unaonyesha unachemsha ukaka sawa, yale mambo ambayo unahisi kwamba haya ni kifa itanikosti.